Katika mambo ambayo mtu atakwenda kujutia, na mimi na wewe tukiwa hatutochukua tahadhari, ni hao hao tunaoambiwa tutakwenda kujutia. Jambo la kwanza linaitwa alhasratu ala al-a'mali salihah, majuto yatakayompata mtu kwa yale matendo mema. Haya matendo mema haya yana majuto yake. Swala ina majuto yake, swaumu ina majuto yake, zaka zina majuto yake, sadaka ina majuto yake, kusoma Qur'an kuna majuto yake, na kila tendo jema ulijualo linao majuto yake. Haya majuto yajaje kwenye swala? Majuto yajaje kwenye kusoma Qur'an? Majuto yajaje kwenye kutoa sadaka? Naam, majuto yanakuja hapo wakati mtu atakapokwenda kujigundua kwamba swala anazo, swaumu anazo, sadaka anazo, lakini ndani mwa zile ibada kulichanganyikana na kitu kama kujiona, al-ujub, kulichanganyikana na kitu kama kujionyesha, arriya, kulichanganyikana na kitu kama alman, kutoa maneno baada ya kumsaidia mtu. Kwa hiyo atakwenda aone swala yangu hii, sadaka yangu hii, saumu yangu hii, halafu baada ya kuziona aanze kuzijutia. Kwa nini hiyo zijutia? Kwa sababu ile swala alipokuwa akiswali, alikuwa akiswali lakini akifanya kwa kujionyesha, watu wamuone yuwa swali. Swala iko imeingia majuto swala ile. Sadaka iko, badala aifurahie iwe ijutia, kwa sababu kumbe alikuwa akitoa, baadaye huenda akakaa kando akamsema sema yule ambaye ametoa akampatia. Sadaka iko lakini iwe ijutia. Ataona Qur'ani yake iko aloisoma aijutia, lakini kumbe alikuwa akisoma, alikuwa akiwa na ujub, akijiona nani mwenye sauti nzuri kama yangu, nani mwenye kujua kughani kama mimi, nani mwenye kujua kama mimi. Ibada anazo, badala ya kuzifurahia ibada zile yuwazijutia. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'an, wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, watakwenda kuyaona kesho kwa Mwenyezi Mungu mambo ambayo hawakuwa wakiyadhania. Hakudhania kwamba ile kujionyesha, ile kukaa kando kumsema sema alomsaidia, ile kujiona, ile hakudhania kwamba ile inamjutisha. Sasa siku hiyo ameiona hii, kumbe itanijutisha mimi. Hakudhania jambo hilo. Siku ya majuto, watu wanaojuta, yeye pia ameingia kwenye majuto kwa upande wa matendo yake mema. Hapa nijiulize mimi na wewe ujiulize, matendo yako mema unayoyatenda yatakwenda kukufurahisha ama kukujutisha? Ikiwa unayoyatenda wayatenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hujionyeshi, hutaki, hujioni, hutaki kusikiwa wala lolote, haya yatakwenda kukufurahisha. Lakini ikiwa wafanya, lakini wataka na sisi tujue, tuone, tukusifu, wajiona, haya yako yatakwenda kukujutisha. Kwa hiyo kabla haijafika siku ya majuto, tuchukue tahadhari mimi na wewe, tusiende kujuta kwa ajili ya siku hiyo. Tuchukue tahadhari.